Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaswaumu mpaka wanadhani kwamba hatokula mchana, mpaka Aisha radhiallahu anha akanukuu kwa matamshi ya kuzidisha, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaswaumu mwezi wa Shaabani wote. Anasema Aisha radhiallahu anha, ma raaitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam istakmala siyama shahr qat illa shahra Ramadan wama raaituhu akthar minhu siyaman fi Shaaban. Hii nyingine. Aisha anasema sikuwahi kumwona Mtume anakamilisha mwezi anaswaumu wote isipokuwa Ramadhan, na sikumuona anaswaumu siku nyingi kwenye mwezi isipokuwa Shaaban. Kwa hiyo watukufu wa Islam, Allah anatuambia kwenye Qur'an, laqad kana lakum fi rasulillahi uswa, nyinyi kwa mtume kuchukueni igizo, muigie. Unasikia leo mtu unamwambia bwana, mbona kufunga Shaaban? Akwambia si sunna tu. Maana yake sunna nini? Haram kwake. Watu wengi sunna kwetu ni haram, hafungi. Lakini anamuigia kafiri mmoja katika mavazi yake na mwendo wake na harakati zake, anashindwa kumwigia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo watukufu wa Islamu, huu mwezi wa kudharau, ni mwezi wa sisi kufunga sana. Kwa hiyo mtu mwenye ameanza leo, alhamdulillah. Ukichelewa kaanza kesho, alhamdulillah. Ukichelewa kaanza kesho kutwa, alhamdulillah. Almuhimu funga siku nyingi katika mwezi. Ukichelewa ukazembea kafika tarehe 15 ndio usifungi tena, sasa umelala sana. Lakini mtu ajitahidi kuanza kufunga mwanzo. Ukiweza kufunga mpaka 15 ni nyingi. Ndio umeshindwa 7 ni nyingi. Ukafika 10 ni nyingi. Ukienda mpaka 16 ni nyingi, 17, 20 ni nyingi. Usikamilishi tu mwezi wote, utafika kwenye Ramadhani hauna nguvu.